Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri leo ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 14 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Uhondo wa kampeni ya World Cup Kitaa leo Jumatatu ya Novemba 14 unataraji kuendelea tena kwenye stendi daladala mpya Kigamboni, huku msanii Juma Kasim Nature na Inspector Harun maarufu kama Babu wataongoza mashabiki wa soka kuchambua kuelekea fainali za Kombe Dunia zinazofanyika nchini Qatar. Kumbuka kampeni ya World Cup Kitaa inayodhaminiwa na DStv Tanzania itakuwa mubashara kupitia EATV na EA Radio pamoja na mitandao ya kijamii kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 8 kamili mchana kupitia kipindi namba 1 cha mashabiki cha Kipenga Extra, huku zawadi mbalimbali zitatolewa kutoka DStv Tanzania wenye dhamana pekee ya kuonyesha michezo 64 ya Kombe Dunia kwa mwaka 2022 zitazofanyika nchini Qatar. Klabu ya Young Africans imerejea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la CCM Kirumba na kufikisha alama 23 kwenye michezo 8 waliocheza mpaka sasa, huku akifikia rekodi ya Al Ahly ya Masri ya kutopoteza kwenye michezo 46, huku sasa wakiisaka rekodi ya washikamitutu wa Ashburton Gloves klabu ya Arsenal the Gunners ya msimu 2003-2004 ya unbeaten kwenye michezo 49, huku Yanga wakisaliwa na michezo mitatu kuifikia rekodi hiyo ya wababe wa Emirates. Na sasa tuangazie quiz yetu ya Ijumaa iliyouliza Eduardo Camavinga alijiunga na Real Madrid mwaka gani akitokea klabu gani? Na jibu ni kwamba nyota Eduardo Camavinga alijiunga na Real Madrid msimu 2021-22 akitokea klabu ya Rennes ya nchini Ufaransa. Miongoni mwa aliyopata kupitia Instagram ya EATV ni pamoja na J Mkatoliki OG underscore Bwaxi, Isa Samson 71 na Matiku underscore Samuel. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza timu ya taifa gani imekuwa ya kwanza kuwasili nchini Qatar kushiriki michuano ya Kombe Dunia. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata hapa hapa kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa kikapu Joel Embiid ameiongoza timu yake Philadelphia 76ers kuchomoza na ushindi wa alama 105 dhidi ya alama 98 za Utah Jazz, huku Embiid akifunga alama 59, kuchukua rebound mara 11 na kutoa pasi za magoli mara 8. Matokeo mengine, Cleveland Cavaliers wamefungwa alama 124 dhidi ya 129 za Minnesota Timberwolves. Chicago Bulls wamekubali kichapo cha alama 126 dhidi ya 103 za Denver Nuggets. LA Lakers imechomoza na ushindi wa alama 116 dhidi ya alama 103 za Brooklyn Nets, huku Sacramento Kings ikiwalaza Golden State Warriors kwa alama 122 dhidi ya 115. Nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo amesema kuna baadhi ya viongozi wa juu wa klabu hiyo hawamtaki aendelee kusalia kwenye timu hiyo na kuhisi kusalitiwa ndani ya mashetani hao wekundu wa Old Trafford, huku akisema kocha mkuu wa klabu hiyo Erik ten Hag ameshindwa kumheshimu ndani ya timu hiyo kwenye mahojiano maalum aliyofanya na gazeti la The Sun la nchini Uingereza. Ronaldo, mchezaji bora mara tano wa dunia, amekuwa hana nafasi kwenye kikosi cha Manchester United chini ya kocha Erik ten Hag, na katika msimu huu amecheza michezo 10 ndani ya EPL akianza kwenye michezo minne na kufunga bao moja pekee. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatujuza kuhusu kampeni ya World Cup Kitaa.
Yes bwana, World Cup Kitaa inaendelea kuchanja mbuga, tunaendelea kuwafikia wana Dar es Salaam maeneo tofauti tofauti. Siku ya Ijumaa iliyopita tulikuwa pale Mbezi Luis stendi ya daladala. Sasa hii leo tunavuka maji na tunaelekea Kigamboni. Leo meza ya uchambuzi kuna World Cup Kitaa itaongozwa na wakali wa Bongo Flava wa Kongo kabisa, Juma Nature pamoja na Inspector Harun Babu watakuwa pale, wataweza kutupa experience yao kuhusiana na kombe la dunia na wanatarajia nini kuelekea katika finali hizi. Kumbuka World Cup Kitaa inadhaminiwa na DStv Tanzania ambao wana dhamana ya kuonyesha michezo yote 64 kwenye fainali hizi ambazo zinaanza kutimua vumbi Novemba 20 hadi Disemba 18. Juma Nature atampa nafasi nani kutoa ubingwa? Timu gani ya Afrika ambayo anaisupport? Hivyo hivyo pia kwa upande wa Babu Inspector Harun naye pia atashabikia chama gani? Mchezaji gani ambao anaamini ataibuka kuwa star? Fika Kigamboni pale tuweze kusikia uchambuzi kutoka kwa Wakongo wa Bongo Flava.
Kwa leo tunakusogezeni hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.